Bwana aliweka katika kinywa cha mtumishi wake ambaye alikuwa na andika maneno haya, alikuwa anaandika akimaanisha kwamba watumishi wa Mungu kuna kitu tunatakana tuelewe, na hii itatusaidia kuyakamata yale ambaye Mungu alikuwa anayasimulia. Kama ukiwa na Biblia yako, nataka tuanze kuangalia katika Ephesians chapter number 1 and verse number 17 and 18. That's why nilikuwa nazungumzia kuhusu usujaa. Mwambie jirani yako kwamba usujaa. Praise the Lord. Sema kwa nguvu usujaa. Ephesians chapter number 1 verse number 17 and 18. Na kwa vile Bwana alikuwa, unajua kila ambacho kinatumaliza ama kila ambacho kinafanya maisha yetu inasoroteka ni roho ya uoga. Mwambie jirani yako roho ya uoga. Sema kwa nguvu, roho ya uoga. Roho ya uoga huwa ina demolish, ama roho ya uoga huwa inafanya watu wanakosa kuachieve kile ambayo wangeachieve. Ama tuseme kwa lugha ambayo inaeleweka kwamba roho ya uoga huwa inafanya usipate kile ambacho Mungu anataka upate. Kwa sababu roho ya uoga mara nyingi huwa inakufinyilia na inakuambia don't speak out, usiongelee, kwa sababu anajua ya kwamba wakati utaongelea maybe kutakuweko na ene tokelezeo ambalo litatokelezea. Kwa hiyo unakuta kwamba watu wengi wanaishi katika ile roho ya uoga, na hiyo roho ya uoga mara nyingi huwa inafanya maisha ya watu haifiki mbali, wanabakia katika ile sehemu nyingine ambayo hawakupaswa kubakia. Na ndio maana maisha ya huduma mwingi kwa sababu ya uoga hawafiki mbali. Ndio unakuta leo watumishi wa Mungu wengi hawaendi mbali kwa sababu ya roho ya uoga. Nikienda nihubiri mahali fulani watasemaje? Because this is a big congregation, eh? Na baby mimi huwa nahubiri watu watatu wawili. Sasa nikienda katika mahali ambapo watu ni wengi nitasemaje? Watu watasema namna gani? Ukweli ni kwamba roho ya uoga inaweza kufanya ukafikiri mambo ambayo hayapo. Na ndio maana watu wengi hapa Yoshua, Bwana alikuwa anaambia mtumishi wake ya kwamba fear not, usiogope. Maana ukiogopa inamaanisha kwamba hautasonga katika kiwango kingine. Utabakia katika kiwango cha uduni, utabakia katika kiwango chenye kutosonga. Na ndio maana Mungu alikuwa anatia mkaso katika mtumishi wake ya kwamba usiogope. Ephesians chapter number 1 verse number 17. Sijui kama kuna mtu amefika pale. The book of Ephesians chapter number 1 verse number 17. Sijui kama kuna mtu amefika hapo Ephesians chapter number 1 verse number 18. Kuna mtu amefika pale Ephesians.
Anasoma.
Aha.
Nasema, nazidi kumwomba Mungu Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awajalie ninyi roho ya hekima na ufunuo, ili mpate kumjua zaidi. Verse 18. Ninaomba pia kwamba macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, ili mpate kujua tumaini mliloitiwa, utajiri wa urithi wa utukufu wake kwa watakatifu.
Aha. Biblia inasema kwamba na Mungu wetu Baba yetu wa utukufu awape ninyi roho ya hekima Na ya ufunuo, mpate kujua, mpate kufanya mna gani? Kujua. Shida ni moja, ni kwamba ni vizuri ukuwe na roho ya ufunuo ya kujua, na macho yetu yafunuliwe tuweze kuelewa ya kwamba the spirit of fear is not the spirit from God. Yeah? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Roho ya uoga haitoki kwa nani? Kwa Mungu. So Mungu anataka tufunuliwe macho tuelewe ya kwamba kuna vitu ambavyo vinafunika macho yetu ambayo vinatufanyia tunakuwa na uoga. Hatuwezi kuona mbele, hatuwezi kuona zaidi. Kile ambacho tunaona, tunaona mazingira ambayo tunaishi tu madogo yale. Kama ni kabiashara kako, unakaona kabiashara ka omena tu, unakaona kabiashara ambayo hakusaidii na chochote. Sasa wewe unabaki katika ile mazingira tu kwa sababu ya uoga. Unasema nikianza biashara ya kuuza manguo nitaanguka, nikianza biashara ya kuuza kitu fulani nitaanguka. So unabaki katika ile hali ile tu kwa sababu ya uoga. So that's why Mungu alikuwa anatia moyo mtumishi wake, akamwambia kitu kinachotakikana pale ni hekima. Bwana sifiwe. Mwambie jirani yako hekima. Bwana sifiwe. Sema hekima. So ukiwa na hekima, tumia hiyo hekima, Mungu akusaidie na macho yako yafunguke katika maisha yako, ili kwamba uweze kuona ya kwamba mafanikio yako yako, lakini kwa sababu ya ule roho ya uoga inafanya nini? Usiende mbali katika maisha yako. Na ndio maana nawaambieni ukweli ni kwamba Mungu atusaidie. Hebu kuna mtu arudi pale Joshua chapter number 1 and verse number 9. Joshua chapter number 1 verse 9. Mungu anamwambia Joshua, usiogope. Sijui kama kuna mtu amefika Joshua chapter number 1. Joshua, kama umefika hapo unaweza soma Joshua chapter number 1 verse number 9. Joshua chapter number 1 verse 9. Kuna mtu amefika Joshua chapter number 1 verse 9. Joshua chapter number 1 verse 9.
Have I not commanded you? Be strong and courageous. Do not be frightened and do not be dismayed, for the Lord your God is with you wherever you go.
Biblia inasema kwamba je, mimi sikukuamuru wewe uwe hodari wa moyo na usijaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Angalia, kila ufanyaje? Uendako. Biblia inasema kwamba kuwa na usujaa, kuwa na hekima. Manake ni kwamba kila level ambayo unachukua, Mungu yuko pamoja nawe ili akusaidie. Na mara nyingi hatua yenye tunachukua, mara nyingi kama tuna roho ya uoga ndani ya maisha yetu, hiyo roho inatufinyilia na tuambia don't make any step, usichukue hatua yoyote katika maisha yako, remain there, na utabaki pale pale. So Mungu anaambia Yoshua mtumishi wake, anamwambia, je, mimi sikukuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa mimi Mungu nitakuwa pamoja nawe. Look at that. Mungu anamwambia Yoshua, mimi nitakuwa na wewe. Yoshua pengine kauoga kalikuwa kanaanza kuingia ndani, anasema can I make it now? Because hii huduma ilikuwa imeshindwa Musa. Sasa Mungu amenipa hiyo huduma. Je, nitaweza kweli? Mungu anamwambia hapana, Yoshua, jitie nguvu, kuwa na ushujaa. Kazi hii ni rahisi tu, Mungu atakusaidia. Eh? Mungu akasimama na yeye, akamtia moyo.
Roho ya uoga mara nyingi huwa inafanya mtu anakosa kufika kiwango kenye Mungu anataka ufike. Kwa sababu ya nini? Inakufinyilia, inakuvuta nyuma, inakwambia hakuna progress, hauwezi enda zaidi ya hapa, we unabaki pale pale kwa sababu ya ile roho ya uoga. Ndio maana nimesema ya kwamba ukifungua kabiashara, unafungua kabiashara na ile uoga, unasema kweli nita make it, au can I make it, nitawezeshwa, nitafanikiwa, nitasonga, au nimeona fulani alianza hapa akaanguka, nimeona fulani akifanya hii akianguka, nitaweza kweli? Lakini hapa Biblia inasema kwamba Mungu akamwambia Yoshua, usiogope, usiogope haya, maana Mungu atakuwa pamoja nawe katika jina la Yesu Kristo. Praise the Lord. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inasema kwamba usifanye mla gani? Usiogope. Hii inamaanisha kwamba Mungu akikwambia usiogope, inamaanisha atakuwa na wewe kila wakati. Any step you make, atakuwa na wewe. Wapendwa, kama kuna kitu Mungu anataka, usikuwe mtu wa kuua na uoga. Kuwa mtu wa kuwa na ushujaa. Hata kwa kila kitu unafanya, kuwa na ushujaa. Hata unakati unapoimba katika madhabahu, kuwa na ushujaa. Mwambie roho ya uoga, toka ndani ya maisha yangu. Mimi nataka kufanya mapenzi ya Mungu. Mimi nataka kumwimbia Mungu. Mimi nataka kufanya mapenzi ya Bwana katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. So roho ya ushujaa iingie ndani ya maisha yako. Roho ya ushujaa ikae ndani ya maisha yako. Roho ya ushujaa ikishafika ndani ya maisha yako, you will make it in life. Lakini kama roho ya uoga inakuingia, basi utakuta kwamba kuna vitu ambayo Mungu angekusaidia kufanya, lakini kwa sababu ya uoga, shetani amekuambia kwamba wewe hauwezi. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio unaona hata wahubiri wengi sana wanakwisha kwa sababu ya kuwa na uoga. Wanafika mahali wanajiuliza, mimi tu naweza hubiri kweli? Mimi kweli naweza imba? Mimi kweli naweza fanya hii? Mimi kweli naweza fanya hii? Na Mungu anakuangalia tu. Na Mungu tayari ameshakutia habari ya kwamba usiogope, mimi nitakuwa pamoja na wewe. Wapendwa, kama kuna kitu Mungu anatusaidia ni kwamba sisi wenyewe hatuwezi fanya chochote. Bwana asifiwe.
Amen.
Sisi wenyewe hatuwezi kufanya, ila hali akiwa pamoja nasi tunaweza fanya. Praise the Lord. That's why napenda hii verse in Philippians chapter number 4 verse 13. Praise the Lord. Naipenda hiyo maandiko sana. Na maana ndio inanitia moyo. Inasema naweza kuyafanya mambo yote katika Kristo anitiaye nguvu.
Through Christ.
Kumaanisha kwamba uoga ukiweka kando na uweke Kristo mbele na useme ya kwamba mimi naweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu, you will make it, my brother. Utawezeshwa. Ndio maana usiogope mahali popote unapoenda, usiogope. Enda kasa roho yako, mwambie Mungu, mimi nimesimama kama mtumishi wako, ninataka nikwambie ya kwamba you will make it in the name of Jesus. Katika maisha utawezeshwa, katika maisha utatoboa, kwa sababu Bwana atakuwa pamoja nawe. Praise the Lord. So Biblia inasema kwamba fear not. So unamaanisha kwamba usiogope wakati wowote ambaye Mungu anataka kukusaidia kufanya vitu katika maisha yako. Ndio maana watumishi wengi ambao waliofaulu hawakuogopa, walikuwa karibu sana na Mungu, walikuwa wakifanya vitu pamoja na Mungu, walikuwa wakifanya mambo mengi na Mungu. Ndio maana kwa sababu hawakuogopa, hawakusimama katika sehemu ya kuogopa, walisema ya kwamba tutaendelea, tutafanya vitu pamoja naye, kwa sababu roho ya kuogopa ilitoka ndani mwao. That's why wako na ile confidence. Leo wanafanya vitu vya Mungu bila kuogopa. Kwa sababu ya nini? Mungu aliwapatia moyo, aliwapatia ile kitu inaitwa encouragement. That's why today they are working with confidence, they are preaching the gospel with confidence, they are standing the gap. Wako na ile ushujaa ya kufanya mapenzi ya Mungu katika jina la Yesu. You can make it, my brother. You can make it, my sister. Unaweza kufanya vitu hata kama wanadamu wanasema kwamba you cannot make it. God is there to make you. Kukuwezesha ufanye mambo.
Kukuwezesha uendelee katika level ambaye wanadamu wakikuangalia wanasema surely this is the working of God, this is the doing of God, this is the hand of God, this is the power of God, because Mungu amekusaidia. You are working for God, not because wewe una nguvu, lakini kwa sababu ya ushujaa ambaye Mungu ameweka ndani mwako na ile confidence ambayo umechukua na unasema ya kwamba I will work for God in the name of Jesus.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kauoga kanatufanyanga mpaka tunakosa kuelekea mwelekeo ya kiungu. Tunafanya vitu ambavyo havipo kwa sababu ya uoga. Bwana asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Unajua wakati mwingine ukisimama hapa na uko na karoho ya uoga hapa, eh? Hata ukiimba the spirit of confusion inaingianga. Unaimba, Baba ninajua wewe unanipenda, alafu naangalia unasema najua hapo kuna watu wengi wananiangalia. Let me tell you, hiyo kauroho katafanya utaimba vizuri. Lakini Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi nashukuru Mungu mahali nimefika hapa. Kitu kilinisaidia ni ile kitu kinaitwa ujasiri. Ujasiri. Na ujasiri uliokuwa ndani mwangu ulinisaidia nikafanya kile ambacho nimefanya leo. Ningeweza kusimama. Eh? Unahubiri, you preach the word. And sometimes na ufaa ujue ya kwamba ukiwa unafanya kitu kwa uoga, you'll never do it perfectly. Kwa sababu ya kwamba the spirit of fear sometimes inakwambia you are nothing. Hauwezi fanya, hauwezi penetrate, hauwezi fanya anything. Lakini I want to assure you ya kwamba if you have confidence in whatever you are doing, nataka nikwambie kwamba utafanya with a heart. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise the Lord. That's why roho ya uoga ni mbaya. Roho ya uoga ikiwa ndani ya mwako ni mbaya. One time tulipokuwa tunaenda hiyo muziki inaitwa Oloko dance na mama, siku hizi ni matanga dance, lakini yetu ilikuwa inaitwa Oloko dance, sijui whatever, eh? Nakumbuka hiyo miaka nikiwa kadogo hivi. So tulikuwa na kichaka kwetu. Na hiyo kichaka tulikuwa tunaambiwa hapo watu wanauawa, wanachinjwanga. Sasa ukifika pale hata hujaona mtu. Na by then kulikuwa na kichiki kenye kilikuwa kimekatwa. Sasa walikata na wakabakisha kichiki namna hivi. By then usiku ukiinama hivi, hiyo kichiki pia inafanya namna gani?
Inainama.
Inainama. Ukiinuka hivi pia ile kichiki kinafanya namna gani?
Inainuka.
Kinainuka. What I can do now ni mguu inipee, because najua pale kuna mtu, kwa sababu nikiinama hivi kinainama, nikiinuka hivi pia inainuka. Ah, kata mguu.
Run for your life.
So na asubuhi nikapita nikapata ni kichiki tu ilikuwa pale. Imagine. So roho ya uoga sometimes inafanyaga vitu vingine, unafanya vitu ambayo havitakusaidia. Na ndio nasema hivi wapendwa, kuwa na confidence, kuwa na ujasiri hata katika masomo. Young men, young ladies ambayo mko hapa, mko shuleni, kitu kinaweza kukusaidia ni confidence, ujasiri katika maisha yako, eh? Na unakuta kwamba hata saa hii kuna watu wako kwa exams, eh? Kuna watu ambao wako kwa mtihani. My friend, ukishika hiyo paper, don't fear. Ni kitu cha kawaida. Piga vitu tu, mwambie Mungu, remind me. Usiwe na wasiwasi. Unasikia tu watu wengine watu wametetemeka mpaka wameanguka. Hiyo karoho, waambie hiyo roho ishinde kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. So roho ya uoga inafanya maisha yako hayaendi mbali. Unabaki tu rotating in a small place. Mpaka unashindwa ni nini kinatendeka. So that's why Joshua aliambiwa, fear not, usiogope.
Hata wakati unatembea katika maisha haya usiogope. Maana yake ni kwamba kuogopa kutakuzuia maisha yako kusonga mahali, itakuzuia Mungu kunena na wewe, itakuzuia kusonga katika kiwango chenye Mungu anataka usonge. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio maana mtu akiwa hapa anasema mimi kuwa mchungaji, mimi kuwa mwimbaji, mimi kuwa yeye, mimi hiyo mimi namwachia pastor, mimi siwezi, mimi hata waniombee mpaka waniwekee mikono na miguu, mimi hiyo hapana. Roho ya uoga. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndio maana Yoshua anaambiwa usiogope. Hata wakati maisha yamekuwa magumu, usiogope. Hata kama mambo yamekuwa aje, usiogope. Maana yake ni kwamba kuna kitu Mungu anataka kufanya katika maisha yako. Jambo la pili ambalo uoga huwa unafanya ni kwamba inakuchochea kutofanya mapenzi ya Mungu. Uoga huwa inakuchochea kutofanya mapenzi ya Mungu. Manake wakati unataka kufanya kitu kizuri katika maisha yako, uoga inakuambia don't do it. For example, you want to give to support the work of God. The spirit of fear itakwambia, are you not remembering what you have? Ile kitu ambayo una school fees ambayo uko nayo mbele. Do you remember ya kwamba ulipeana wakati ule mambo haikwenda sawa sawa? Shetani anajaribu kukukumbusha hata vile vitu ambavyo umepitia na ule ugumu umepitia. Sana kwambia if you try to give you will suffer. So the fear inakwambia don't give. So you don't give. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndio maana watu wengi wanateseka katika maisha haya because they are not free to do the will of God. Kwa sababu wanaogopa ya kwamba kuna hasara. Akitoa shilingi 1,000 apeane kwa kikapu hiki, anaona kwamba he has done a lot. Amefanya makubwa sana. Na ndio maana watu wengi tunaishi katika ile ufungwa, tunaishi katika ile hali ambayo sio ya kawaida. Ni kwa sababu the spirit of fear. Remember, let me read the book of Luke chapter number 6 verse 38 and 39. Ndio utajua kwamba when you give, the blessings will follow you. Lakini the devil atakwambia if you give kuna hasara. Are you there? Luke chapter number 6 verse 38 and 39. Especially when you give to people, unapopeana kwa watu, there is a blessing. Lakini kwa sababu wewe shetani akwambia if you give utapata hasara. Kuna vitu vingi you'll never achieve. Hauta achieve hiyo vitu. Kwa maana kuna vitu vingi unajua ndugu yangu, sasa kuna uchumi, kuna school fees, kuna whatever. So anakuhesabulia hiyo vitu vyote na anakuacha hanging. Hebu kama kuna mtu anaweza soma Luke chapter number 6 verse 38 and verse 39. So you remain poor because you are not giving out.
Inasema, wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu. Kwa kuwa kipimo kile kile mpimiacho.
Kipimo kile kile upimacho. Biblia inasema namna gani? Kipimo kile kile upimacho ndicho watakavyotumia kupimia na wewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaelewa vizuri? Hicho hicho ndicho Mungu atatumia kupima kwa baraka zako pia.
Lakini kwa sababu shetani anakuambia don't give, you know when you give, ni hasara, you'll never, hautafanikiwa, hautaenda, mali yako inapungua, pesa yako itaisha. Unajua unapeana tu kwa kanisa, unajua unapeana tu kwa kazi ya Mungu, na pesa yako unajua iko na kazi mingi. Let me tell you, if you give to the house of the Lord, if you give to the people, for example, niko na mission naenda kule Northern, sijui Northern or Eastern Uganda huko. Kuna ndani inaitwaje? Soroti past Soroti. So, if you support the work, if you support the ministry, you know God will bless you. Lakini shetani anakuambia, you see, pesa yako itapungua. Ulikuwa na 20, sasa umetoa mmoja. Angalia sasa, itapungua. Unaona? By then kuna vitu mtu anaweza sponsor kuliko kazi ya Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa hii tuweke tu hapa tunachangisha shilingi, anataka kuchangisha na mtu akufe mahali. Utasikia ukiangalia vile watu wametoa pale unashangaa. Na bana 5,000 mtu ametoa. Lakini hata kwa kanisa uone kama mtu atatoa 5,000. Hata 200. Anapiga hesabu kweli kweli. Because that is what the devil is doing. It's making you fearing to do the will of God, hindering you to give to the supporting of the ministry or the work of God. Then you remain poor. Na shetani anafurahia just remaining poor. Yeah? When you try to do the will of God, shetani anafurahia kubaki katika ile hali. And that's why most of the people fear giving out their money, giving their things. Wanaogopa sana. Mpaka unakuta mtu anaangalia anasema, mimi by then, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Last Sunday tulikuwa na kalava bwana. Na kalava bwana ngako kakakuwa katamu kabisa. Nilipenda. Ambia jirani yako nilipenda. Bwana asifiwe.
Amen.
Nilikapenda. Because hatukukua, unajua a giving is not because tuko nayo. Ati tuko nayo. Sasa si ni matajiri. No. We give out of our hearts. Bwana asifiwe. And the Bible says we do it bila kunungunika na bila kulalamika. Philippians chapter 2 verse 14. Bila kulalamika na bila kunungunika. We give it out. Yeah? Mpaka unaangalia mfuko inabaki pangara. Unasema surely the next step Mungu atashughulikia. Let me tell you, the devil is a liar from the beginning. Ndio maana nakwambia ukifanya vitu fanya ukiogopa. Bwana asifiwe. Ndio maana ukienda kwa matanga watu wanatoanga pesa mpaka wanaishiwa na hata shilingi 5 hawezi bakia nayo. Bwana asifiwe. Lakini kanisani, lakini mwambie jirani yako kanisani. Mwambie jirani yako kwa nguvu kanisani. Sema kwa nguvu kanisani. Wanachunanga. Mtu anachuna kabisa anasema. Kuna mwingine in this town kuna mwenye alienda kusambulia pesa yake kwa choo. Na baada ya kutoamo yenye alitoamo, alipokuwa anarudisha kibeti, kumbe aliweka miss. Ikaanguka kwa choo chukuluku. Sasa ndugu akarudi huko anaimba, ibomolewe, ibomolewe, ibomolewe. Sasa ndugu akamuuliza, na ibomolewe nini tena ibomolewe? Kumbe pesa zilianguka kwa choo. Wapendwa, let me tell you, fear, it is a demon. Kuogopa ni roho ya pepo mbaya ambayo imegandamiza makanisa na maisha ya watu. Pepo ya fear, uoga. Pepo ya uoga ni mbaya. Unaishi katika maisha mazingira ya kufinyiliwa.
Maisha ambayo hata ukiangalia hauoni penetration yoyote. Because that's the spirit called the spirit of fear. It's a bad spirit. Roho mbaya. Roho ambayo inafanya mtu hawezi endelea. Na ndio maana hata kwenda kanisani, roho ya uoga huwa inazuia watu kwenda makanisani.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Roho ya uoga tu, nitavaa nini? Unajua pale watu wanang'aranga, mimi nitavaa nini? Na watu wanakuwa smart, mimi nikivaa watanionaje? Alafu roho anakuambia usijaribu kuenda mahali ya kama hapo.
Ah.
Kwani watu wanakuja kuangalia wengine wale vile wamevaa?
Eh.
Eh?
Hakuna
Kama umekuja kuangalia watu vile wamevaa, hiyo ni shida yako.
we, kila mtu ashughulike na maneno yake.
Bwana asifiwe. Wacha kuangalia mwingine, huyu amevaa kitenge smart, huyu sijui amevaa namna gani. Let me tell you, mimi wakati niliokoka nilikuwa na longi hii moja ya black na ilikuwa na matochi nyuma. Ingine ilikuwa inaniuliza, na wewe ulikuja lini? Na wewe ulikuja lini? Nimebandika. Lakini mimi nilikuwa tu kanisani. Roho ya uoga ni mbaya, itakuzuia hata kuenda katika uwepo wa Bwana, hata itakuzuia kuinua mikono wakati watu wameinua mikono. Watanionaje? Ati mimi mtu mzima tu kama mimi ati nimeinua mikono. Baba, ninakunyenyekea Baba. Na mwingine anaangalia ati, ai, mimi huyu na hii elimu yangu na pesa yangu niinue mikono. Wenye wainua hawana kitu. Wacha waendelee. Bwana asifiwe sana. Na ndio shetani anakuzungumzia mpaka unakubali, unasema yes.
Amen.
Tena ukitaka kuabudu Mungu sasa unakaa chini. Unainamisha, yaani kiheshima, watu wakuone una heshima. That is the lie of the devil. The spirit of fear. Mimi nakumbuka kuna daktari mmoja ambaye ako kwa kanisa yetu pale Nambale. Ni daktari mmoja. Sitaki nimwambie jina yake kwa sababu inaweza kuwa ni ango yako. Ule jamaa alikuwa amenona mpaka utambi imeshuka kidogo hivi, eh? So wakati wa kumwabudu Mungu unapata jamaa anaruka. Anaruka na ile tumbo inafanya pwa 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 na hana aibu. Sasa mimi nikiwa naangalia kwa umbali nasema, huyu pia. Huyu pia. Na jamaa anaendelea. Mwacha nikwambie, is now a clinical officer, sijui what, mkubwa wa mambo ya udaktari wa afya Nambale, mkubwa. Sometimes namuonanga hapo. Very big.
Hata jana alikusalamia.
Hata jana nisalamia.
Alikuwa.
Na lakini jamaa na ile utambi yake. Sometimes jamaa angeanguka chini na ile utambi. Aga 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 aga, because Nambale church ilikuwa ni church kubwa tu. Aga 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 aga. Bibi pia ni daktari. Bibi pia is a nurse, eh. Bibi pia anamwangalia sema, ai baba. Tukifika nyumbani unasikia ananiuliza ati baba, ai leo Roho Mtakatifu alikutembelea. Bwana asifiwe sana. The spirit, roho ya uoga ni mbaya. Itazuia wewe Mungu kukutana na wewe. Na itazuia hata Mungu kufanya mambo katika maisha yako. Roho ya uoga itazuia wewe kufika kiwango chenye Mungu anataka ufike.
Amen.
Utaendelea tu kukaa hapo. Just watching others wakienda, wewe uko tu pale. Mimi wacha niwaambie, kama ningekuwa tu muoga, singekuwa mhubiri leo. Mtu angeangalia sema, he? Kwanza kuna mmoja ali discourage kabisa. Aliniuliza, akaniambia tu, akaniita ati, Ken. Nikasema yes. You are a pastor? Nikasema yes. Are you going to make it? Alikuwa anaongea Kiingereza kama yangu hiyo. Are you going to make it? Na nikamuuliza how? Akaniambia Who are called preachers, number one, they must be very high educated. That is number one, qualification number one. Number two, you don't have enough money to begin ministry. Nikasema it's okay. Number two, you don't have even a house. Hiyo number three. Nikasema surely. Hiyo yote naongea ni it is true. Lakini kile naangalia ni mwito yenye Mungu ameweka ndani mwangu. Bwana asifiwe. Ni mwito mwenye Mungu ameweka ndani mwangu. Nikaanza kuhubiri, nikasema mimi nitafanya kile Mungu amenituma na kile Mungu anafanya. Tulianza church na watu wangapi? Mimi na my wife, mimi na yeye. Wakati huo ako mimba ya msichana yetu. Tunaenda pale. Tunaimba, tunaimba, na sasa unajua mama akiwa mimba, hata ka usingizi pia kanakuwa tu karibu. Unapata hapo kwa hiyo chiketi, lakini ameenda. Sasa mimi peke yangu nahubiri. Haleluya, haleluya, Bwana anaweza, Bwana anainua. Na upale ujue ya kwamba mahali tulikuwa tunahubiria kulikuwa na kituo cha anga. Wahubiri wanapita wanasema, watu walevi wanapita wanasema ati hey, kanisa ya watu wawili. Eh? Na ni kweli ni kanisa ya watu wangapi? Wawili. Maana wakati huo hatukuwa na vijana wetu hawa na watoto wetu. Kanisa watu wangapi? Mwambie jirani yako, kanisa watu wawili. Na nikaendelea. Baadaye tukajoin familia ya kina Ben. Tukakuwa watu wanne. Angalia, Bwana asifiwe. Ikakuwa watu wangapi? Wanne. Maisha inaendelea. Wapendwa, acha niwaambie, ikiwa roho ya uoga inaweza kukuingia ndani ya maisha yako, unaonanga failure peke yake, hauonangi success. Unaelewa vizuri? Hata katika tu ukiwa unasoma, uko kwa darasa, na wewe roho tu ukiingia tu examination ikiingia, you are just feeling fear. Hata ukianza kuandika unafanya guess wakati, yani bora imalizike. Wacha iende.
Hiyo imenishinda.
Hiyo hata imenishinda tu. Sasa unafanya tu guesswork. Hata hii sijui niliona hako ama. Ndio naona watoto wenye huwa wanapita mtihani, kitu kenye wanarushanga kando kwanza ni uoga. Unaelewa vizuri? Uoga anaweka tu kando, anasema mimi nataka kusoma, mimi nataka kufanya hii mtihani. Wanaitwanga wagani hao watu wenye kuchunguza wanaitwanga namna vile vile? Au wachunguzi hao wanaitwaje? Yeah? DCI. Wanaitwaje my friend?
DCI.
DCI. Au acha DCI yenye mnakuanga nao pale wakati mnafanya mtihani. DP bas, hebu rudi yako.
Invigilator. Invigilator.
Okay. So unajua hao pia, if you have the spirit of fear, wanakuanga na roho ya vitisho. Wewe anapita tu pale. Sasa ukiwa wewe na hilo roho ya ile fear, unaanza kusema ni kama ameona makosa yangu, ni kama ameona. Wacha nikwambie, hata wakati mwingine huwa haoni, ni roho yako ile tu ina manifest. Bwana asifiwe sana. Nani amewahi ona kaumbwa kamwizi? Nani ameshawahi kudina umbwa mwizi?
Hata hujakapiga.
Hata hujakapiga, bora uendeko tu. Bwana asifiwe sana. Hata hujapiga yeye, hata huna nia ya kupiga yeye. Lakini kibweko kenye katabweka. Bwana asifiwe sana. Mimi nilikuanga na mwalimu mmoja ambaye ni wa maths. Alikuwa anaitwa Mr. Skuku wa maths in class 5. There, I remember that. Yeah? Ule mwalimu akiingia, hata kama hujafanya makosa, umefanya makosa, yani unaogopa tu, ni kupigwa tu utapigwa.
So in maths I was very poor somehow, but in English I was very okay, some okay. So mimi akiingia ninaangalianga tu kama nilipata marks less than Kenya na alitaka, mimi nilikuwa naenda tu mwalimu, I know I'm wrong. Hata kama hataki, because najua tu baada atakuja kunichapa. Bwana asifiwe sana. So the spirit of fear is not a good spirit. Si roho mzuri. Si roho mzuri dada. Si roho mzuri ndugu. Ni roho ambayo itazuia wewe kupata mafanikio yako katika maisha. Ndio maana ukiangalia kila kitu, mimi nashukuru Mungu kwa sababu ya kitu moja. Roho ya uoga iliponitoka ndani mwangu. That's why today I'm preaching the gospel of the kingdom of God with confidence. Licha ya education, licha ya kutokuwa na pesa enough money, licha kuwa na vitu vyenye tunatarajia, but because I have purpose in my life that I be a preacher. Na nikasema iwe namna gani, iwe namna gani, nitakuwa mhubiri katika jina la Yesu. Na Mungu akanitia mafuta, na Mungu akaniinua, na Mungu akanisaidia, na Mungu akaniinua akasema, do it for me now.
Amen.
Lakini but by then kuna watu pia wanadamu wanatumiwa na shetani. Mwambie ashindwe kwa jina la Yesu. Mwambie jirani yako ashindwe kwa jina la Yesu. Mimi nilipokuwa shuleni class 5 nilikuwa na mtoto mmoja ambaye alikuwa anaitwa Mary. I remember that. Mary. Mary alikuwa very sharp kwa maths. So Mary akaniambia, nyinyi watu wa upande ile huwa mpitinge hesabu. Niliona na Mary akaniambia watu wa section, yani watu wa kabila hii, watu wa namna ya sambuli hii hawapitingi hesabu. So hiyo kitu ikaanza kuringwa katika maisha yangu. Anytime I do maths, najua anyway, hata sisi hatupitingi hesabu. Sababu Kiingereza tunapiganga, tunachapanga, but hesabu kwa kuliko. So I could do maths, but in my mind, najua I'm just a failure. In maths, mimi si good. So when Mr. Oskuko, teacher Oskuko angekuja, in my mind angekuja tu, hata kama nafundisha, my mind inaniambia kwamba I'm not good in mathematics. So Mary akaongezea, akaniambia watu wa sampuli ya upande ile huwa wapiti maths. Sasa akaniambia sasa nikawa ninaendelea na ile mawazo inajenga ndani mwangu. By then mi maths sikupita. Mwambie jirani yako hakupita, kwa sababu kile kilijengewa ndani mwangu.
Utoe.
Sasa nikasema maths sikupita, but saa hii ndugu yangu, leta pesa uone vile nitahesabu. So kile nataka nikutie habari ni kwamba kuna watu wana sampuli hiyo ya discouraging others, kuambia wenzao ya kwamba you are a failure, you cannot make it. I think the book of Second Timothy, Second Samuel or where Tobias, there's a man in the Bible, alikuwa wanajenga mnara, ukuta wa Yerusalemu. Na mtu mmoja akakuja akamwambia, we mtu wa Mungu, unajenga haka ka ukuta? Kumbuka hii ukuta unajenga, hata mbweha wakipanda itaanguka. Wacha nikwambie, roho ya uoga ikishapandwa ndani mwako, unaitakana kukemewa itoke katika maisha yako, upate kuwa mtu ambaye uko na usujaa, ili kwamba ufanye vitu vya Mungu na usujaa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio maana hata leo kuna watu wameishi na hiyo roho ya uoga, lakini huwa hawajitambui.
Nataka nikutie habari kwamba kuna mtu sahihi ako katikati yetu hapa, lakini kwa sababu ya roho ya uoga hajawahi soma kufika mbali. Mimi nilisoma nikaenda nikafika mahali nilisoma nikafika hapo. Juzi nikasema lazima niendelee. Nika graduate certificate juzi. Sasa niko kwa diploma. By next year naanza hiyo ingine. My brother, my sister, fear ni mbaya kwa jina la Yesu. Mwambie roho hiyo ni mbaya kwa jina la Yesu. Mwambie jirani yako hiyo roho ni mbaya. Na unajua hata itafika mahali roho ya uoga ikishaingia ndani mwako hata kuoleka hakuna. Na unaona wanaume wote kuwa ni ile ile tu. My name, you know that?
Hakuna mbaya, hakuna mzuri.
Hakuna mbaya, hakuna mzuri, inabaki tu pesa. My name, roho ya uoga ikishaingia ndani ya maisha yako. But yani you think negative, yani unawaza vibaya tu. There is a man that mwanamke alimuuliza swali. Na hiyo swali ninaweza pia kukuuliza. Alisimamisha bwana yake hivi na akamuuliza, wewe mzee wangu, katika wanaume wote wewe namba ngapi? Hebu niambie kama wewe mwanaume unaweza jibu hilo swali. Kama unaweza sema mimi ni 100 ama mimi namba 1 ama wewe namba 3 ama wewe namba 11 ama wewe namba ngapi? Bwana asifiwe sana. Kuna vitu mpaka waangalie useme roho ya uoga ikishaingia watu, kuna watu wanakuwa na nia mbaya.
Amen.
Mpaka unaishi katika ile hali ya uoga. Nimewahi kazi na mwanaume mmoja ambaye he died long time ago, he died. Huyu mwanaume alikuwa akishapata pesa zake, maana mimi ndio tulikuwa tunafanya naye workshop moja. Yeye ndiye alikuwa mkubwa wangu, alikuwa ananilipa, nikimfanya kazi ananilipa. Sasa alikuwa akipata 2,000 saa hiyo ananiambia Pastor Ken, please. Wakati huo sikuwa Pastor Ken, nilikuwa naitwa Ken. Nibebe hizi pesa, maana nikifika nayo kwa nyumba sitarudi na chochote, kwa maana hii ni pesa ya kazi.
Bibi atachukua yote.
Najua hiyo nyumba ilikuwa ni room ya mbele na nyuma, na kulikuwa na hizi milango zetu tunatengenezanga. Hizi milango wakati mwingine unaweza tengeneza na ziwache mwanya, si ndio? Sasa mimi nilikuwa naanga wakati ameingia kwa ile room sasa wanafunga hii mlango ili nisikute yaliyoko. Sasa nasikia tu inua mikono juu. Sasa mwanaume anainua mikono juu na mimi naangalia pale. Naona wanatoa nguo, wanatoa kwanza ya kwanza wanaweka chini. Wanajua kuna wanaume wanakuanga na zile zetu za kwanza zinakuwa na mifuko. So wanatoa hii ya juu kwanza wanaweka chini. Wana search. Wanaangalia pande, wanaangalia pande, wanapiga pande, wanaangalia, wanapiga kila mahali, wanasema haya, kwenda. So mwanaume alikuwa anaishi katika hii hali ya uoga huo, ya kwamba pesa yote akipata heri afiche kwangu kuliko sababu abakishe kamia ama 200 yenye anaenda asachiwe na ambiwe kwenda.
Na pesa ni ya kazi.
Na pesa ni ya kazi. So maisha kama haya, the spirit of fear. That's why we need to sit down as a family tuwaelewe ya kwamba maisha ya uoga katika maisha yetu yaondolewe ili tuishi na freedom katika jina la Yesu. Ifike hata tukiwa na ka 1,000 by then wa mama, Bwana asifiwe. Wacha nitakuwa na mkutano na wamama na wale walioko na walio so that tuongelee hii maneno. Mwache kuharass wenzetu. You harass your wife, you harass your husband. Ati kila pesa iko yote ni lazima ukule. Na kesho iko. Bwana asifiwe sana.
Kesho Mungu atashughulikia.
Kesho mtu atafanya aje?
Mungu ataleta.
Mungu ataleta. So unaona vile wanasemanga?
Na Mungu ataleta.
Mungu ataleta.
Sana.
So you see, You need to understand that the spirit of fear ikishatolewa ndani ya maisha yetu, we become free and free indeed. The Bible says in John chapter number 8 and verse 32 ya kwamba when the Son of God set you free, you will be free and free indeed. Bwana asifiwe.
Amen.
So lazima tuwekwe huru, tusikae katika roho ya uoga katika maisha yetu, ili kwamba tuweze kuwa huru. Bwana asifiwe. Kuna pasta moja juzi alinipigia habari, alinipatia hadithi, akaniambia, ndugu yangu, kama kuna kitu kimenikwaza na kikanimaliza ni mimi pastor kuwekwa kwenye sel kwa ajili ya shamba langu. Amenunua shamba by then. Wapendwa, mkinunua mashamba tumalizane na hao watu. Hapana nunuanga na unalipa kidogo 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 hata kupindua. Ndugu anapinduliwa kwa shamba na tayari amejenga. Na naambia we are going to pay your money back. Ulipea pesa ngapi? Ati 300,000. 300,000 tunakupea 500 pamoja na nyumba. Toka hapo. Ndugu akasema sasa mimi hapa hapana. So ndugu kwa sababu ile aliwekwa ndani, uoga akamwingia, akaitisha 300 peke yake. Kapewa 300, jamaa amekuja kurendi hapo. Bwana asifiwe. The spirit of fear. Roho ya uoga ni mbaya. You can lose even your things because of the fear. Unaweza hata poteza vitu vyako. Unaweza poteza mali yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ukipoteza mali yako wakati mwingine itakugharimu tena kurejesha ile mali. Ndio maana mimi nasemanga kwamba roho ya uoga ni mbaya. Ilinisumbua kwa muda.
Unaweza kupoteza hata ndoa
Yes.
kwa uoga.
Kila kitu tu. Uoga ni mbaya. Eh? By then mimi nilipoingia Malaba, Bwana asifiwe. Ninawapea ushuhuda wangu ili kwamba mwele kuelewa ya kwamba mahali nilipo sasa ni Mungu ameniweka. Nilipoingia Malaba, nilikuwa nalipa nyumba 3, tuliingia kwa 800, sio? 800. Nyumba tulianza kulipa 800. Na nilipoingia hapa sikuwa na mahali popote pa kufanya kazi popote. Nilikuwa naenda hapa nafukuzwa, naambia hatuna hatutukupei kila mahali. Sasa nikakaa nikasema sasa wacha sasa ikae basi. But the wisdom came later. Ile tu ka wisdom. Nikasema nikatembea kwa hii maduka nikaona hakuna mtu mwenye anauza njugu. Yeah? Bwana asifiwe. Ambia jirani yako njugu. Mimi ndio mtu wa kwanza kutengeneza njugu za kupaki hapa Malaba na kusupply. Nikaenda Uganda na 250 nikanunua njugu. Nikakuja nikakaranga. Nikaambia mama nikarangie tu ikauke vizuri. Nikaanza kupaki kwa hiyo vikaratasi. Nilikuwa nauza hiyo shilingi bob 2 2 3 bob. Kwa hiyo karina mtu anauza 5 bob. Sasa hii ni 10. Yeah? Lakini mimi nilikuwa nauza 3 bob. So nilikuwa na ile confidence, siogopi. Naingia kwa duka, mzee, nikupee kwa ngapi? Mzee na mtu anaangalia. Na unauza nini? Njugu. Nikupee ngapi? Ah, nipe za 50. Na mhesabu nahesabu pap, nampatia. Hiyo. Jioni nazunguka na inachukua 50 yangu na inatoka duka nyingine. Unataka ngapi? 50, ya 100. Na hesabu 100. By then shilingi 250 ilikuwa inanipatia shilingi 250 tena. That's per day. Hebu calculate 250 per week. Nilikuwa napata pesa ngapi? Ha? Si niko na pesa mzuri? Na sasa kama ningeogopa nasema, mimi mwanaume mzima, mimi tu mwanaume mzima niende nitembeze njugu na nibebe tu kwa mgongo niepeleke, ningekuwa wapi? Bwana asifiwe. So roho ya uoga inatuzuia kufanya vitu vingine. Nilipozungusha hiyo njugu, Wengine na by then wanadamu ni wanadamu, walipoona nafaidika, mwingine akatokelezea yeye yake anauza 2 bob. Sasa mimi niko napita na yangu ya 3 bob, unasikia mtu anakwambia, "Ah, nimechukua ya mbili mbili, 200, mia shilingi mbili mbili. Wewe unaniuzia bei kali, wewe toka toka hapa." Nikabaki tena sina kazi. Njugu nimeibeba, niko nayo, hakuna wa kununua. Nikakaa chini. Nikasema kuna wakati nilikuwa polytechnic. Baba yangu alinipeleka polytechnic for one month na akaacha kulipa school fees. Nilikuwa carpenter. Nikajifunza kujifunza carpenter lakini sikumalizia. Nikawa pale. Sio nikakumbuka nikasema wacha niende workshop. Hata waniandike tu kufanya fanya kitu moja moja kidogo kidogo. So I went to the workshop. So kupiga tu sandpaper, my friend, nilikuwa napiga sandpaper mpaka hii mikono ukishika hivi unaona red, unaona damu ikitembea na imefurafura. Na mtu anakupatia 150. Hata sio 100, 50 bob. The whole day. Nalipo 50. Nikawa nikasema Mungu nisaidie, kutokea hapa I will be somebody. Angalia, sikuogopa. Nikaenda pale. Kuna jamaa moja akaniambia, ndugu yangu, huwezi kuwa mtu wa kupiga sandpaper kwa workshop kwa mwezi 2 kama hujui chochote. Anza kuchimba hii. Nikaanza kujifunza kazi ya carpentry. Nikajifunza, nikajifunza, nikajifunza hapo, nikajifunza measurement, measurement, maana ile ya shule haikuwa inashika. Nikaanza sasa ninashika hii, nafanya kwa hii, nafanya hii. My friend, sasa ukinipatia hata kamlango, hata ka kitanda, utashangaa. Bwana asifiwe sana. Hivyo hivyo. Lakini ningeogopa niseme the whole of me with my full of education, mimi niko na makaratasi, mimi sijui niko na whatever, mimi sijui niko na hii. Ndugu yangu, utalala na makaratasi yako. Maana kuna saa hii kuna watu wamekula papers. Eh? Mimi niko certificate hizi, mimi saa hii ninaelekea sijui 3 ama 4. Eh? Na wewe unataka kuniambia ati wewe mtu ambaye hukwenda school atuniambia sijui nini. Watu wako na papers. Lakini kitu watu wanaangalia sasa ni experience. Ujuzi wa kazi. Bwana sifiwe. Na nakwambia pia papers inatakana. Wapenda saa hizi kai hapa kwa madhabahu ati sina karatasi, niko na karatasi. Eh? Ni kwa sababu ya nini? Ile Mungu anatusaidia nayo. Lakini ningeogopa niseme kwa umri yangu hii mimi niende kwa darasa, naenda kusoma nini? Mimi. Watu watasemaje? Watasemaje? I'm telling you, singefika mahali niko hapa sasa hivi. Let the God Almighty be glorified. Bwana sifiwe sana. Inawezekana wapendwa kufanyika mambo ambayo yanafanyika. Uweka vitu vingine inaitwa uoga kando, mtumikie Bwana katika jina la Yesu. Fanyie Mungu kazi ambayo iko mbele yake, usiweke uoga mbele. Ndio maana utakuta kwamba Bwana sifiwe. Saa hii ukitaka huyo ndugu ama huyo dada akatae kukuja kwa ibada ya Jumapili, mwambie njoo ahubiri kesho. Utasikia nakwambia ndugu, kuanzia leo sikuji. Because of the spirit of fear, roho ya uoga. By then my first time to preach, I was given to preach. My first time kuhubiri. I stood in the book of John chapter number 3 verse 16. Nikasema jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanao wa pekee ili yeyote amwaminie asipotee awe na uzima wa milele. Amen. Na hivyo hivyo, na ndilo neno la Mungu. Na watu wakacheka. Na wandugu ambayo wamenawiri katika mahubiri wakacheka. Hey, kalijifanya hata kanaweza. Na sikukoma. Tena siku nyingine nikapewa. Nikaongezea nyingine. Pole pole, pole pole, pole pole. Lakini kama ningeogopa, leo singekuwa mhubiri. Bwana sifiwe. Yeah, singekuwa mhubiri. Ndio maana wakati mwingi usiogope kufanya vitu kwa sababu watu wanakuangalia. Usiogope kufanya vitu kwa sababu watu watasema. Usiogope kufanya vitu kwa sababu majirani atasema nini. Usiogope wapendwa.
By then we are not doing to please men. Mwambie jirani yako hatupendezi watu. Ambie jirani yako usipendezi watu. Sisi tunafanya kwa sababu Mungu ametupatia nafasi ya kufanya, lakini si kwa sababu ya kujionyesha. Hata ukija hapa una nguo ya kuvaa, una kiatu mzuri, sisi hatutakuwa na time ya kukuangalia vile umevaa. Sisi tutaangalia kile kilicho ndani mwako. Bwana asifiwe. By then CHRISCO, hauwezi jua mtu mwenye ako na pesa na mwenye hana pesa. We are the same. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako kwamba tuko sawa. So mwambie tu kwa nguvu, kwa nguvu tuko sawa. Maana Mungu alituumba sisi sote kuwa sawa. Unaweza kuwa na katuongolo, una katuongolo, lakini Mungu ametuweka sisi sote kuwa sawa. Sisi wote ni watoto wa Mungu. By then kuna makanisa leo ukienda kwa hiyo makanisa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. So inaweka tu mkono yako sema Bwana asifiwe. Kuna makanisa hata hapa Malaba wanakuwa na kompe ya kuvaa. Sasa kama wewe haujui kuvaa, hiyo wewe sio fashion yao. Yaani haukai na wao. Hata ukienda kukaa karibu na yeye anakuambia enda kaa pale. Maana ni kwamba na pia kuna watu wameogopa kuwa washirika wa mahali pale kwa sababu mavazi ya watu wanavaa ni ile ambayo ni ya hali ya juu. Sasa mtu anasema mimi nitavaa gani ili nitoshane na wale. Wapendwa, kile kimetuleta katika umoja huu si kwa kuvaa, si kwa kuonyesha kwamba tuna hela, ni umoja wa Mungu katika maisha yetu. Na usiogope kukaa na sisi, maana Mungu ametufunganisha ili tusaidiane kuendelea kuhubiri neno la Mungu. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Hebu fanya mkono wako namna hii. Hebu niambie kama hiyo vidole vinatoshana. Hebu angalia. Hebu angalia kidole number 1. Hii number 1, number 2, number 3, number 4 and number 5. Vinatoshana kweli? Na vyote vinakaa wapi? Kwa mkono hii mmoja. Na sasa tukisema ya kwamba mimi wewe mkono sikuhitaji, wewe kidole wewe sikuhitaji, wewe sikuhitaji, utakaa wapi? Nimewahi kushuhudia kanisa ambalo watu, yani mtu akiwa wale ambaye wana pesa wanakaa na watu wenye wako pesa. Hii laini unakuta kwamba wakisema people of 10,000 wanainuka wanasema we are here. Watu 1,000 wanainuka wanasema sisi tuko hapa. Yani kila mtu anajijua. Watu wa 50 50 wanajijua, sisi tuko hapa wa 50 50. Ishindwe hiyo pepo kwa jina la Yesu. Mwambie jirani yako ishindwe hiyo pepo. Ishindwe hiyo pepo.
Ishindwe.
Maana vile Mungu anatubariki ni vile tofauti vile Mungu anabariki mwingine, na hatuwezi kukudunisha, na hatuwezi kukudarau, na hatuwezi kuona kwamba wewe hauna faida. Kila mtu Mungu ana dhamana yake kwa ajili yake.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Na ndio maana usiogope kukaa na sisi. Kuna mtu aliniambia na nashangaa, na nataka nikwambie ukweli ni kwamba mahali Mungu ametuweka ni neema ya Mungu.
Amen.
Unajua kuna mtu alitoka CHRISCO wakati mwingine tukiwa mahali akaniambia hiyo ni kanisa yenye watu wamesoma. Mwambie jirani yako hiyo ni ujinga wa shetani.
Hiyo ni ujinga wa shetani.
Ati hiyo kanisa ni watu wamesoma, watu wenye wako na pesa. Wewe ukienda huko wewe utasikia ni maana every time wanaongea Kiingereza. Bwana asifiwe. Ukweli ni kwamba tunaweza kuwa tumesoma, tunaweza kuwa tuko na pesa yetu, lakini hivi vitu havituzuii sisi kukaa na watu ambao hawana kakitu.
Maana yake ni kwamba Mungu ametuunganisha pamoja tuinuane kiimani. Tutiane moyo. Na unasema kwamba mimi najua, mimi kwa sababu hapo watu wako na pesa, hata wakisema kwamba tutoe, watu wanatoanga mamilioni, watu wanatoa mamilioni na mapesa. Mimi sasa nitaanzia wapi? Mimi mwenye sina, masikini ya Mungu. You confess yourself wewe ni masikini ya Mungu. Bwana sifiwe. Wewe una kitu bwana.
Amen.
Hata kama ni 10 bob. Mimi naambianga watu hata nikiwa na 10 bob hiyo ndio yangu.
Hata 5.
Hata 5 bob. Ninaweza kwenda niitisha maandazi na nitafune pale pole pole, maana hiyo ndio yangu.
Amen.
Bwana sifiwe. Maana ukiangalia vile vitu ambavyo watu wanafanya siku ya leo ni kung'ang'ana competition. Tunang'ang'ana kulinganishana na watu wengine. Na ndio maana inafanya tunakuwa na uoga. Ukiingilia kwa kanisa lingine unaona. Wacha nikwambie. Kuna siku moja nilikuwa mahali, wapendwa wana vyombo vizuri sana. Na zile vyombo ni mzuri. Sasa tukamaliza hiyo siku tukaenda kwa siku nyingine mahali pengine. Wapendwa, nilisikia pastor mmoja akisema ati na huyu naye amenunua vyombo aina gani hii? Wapendwa, Mungu akisha kubariki wewe, kumbuka yule Mungu aliyebariki yule anaweza pia bariki na wewe. Na yule Mungu aliyefanya ukainuka anaweza pia fanya mwingine pia akainuka. Mimi huwa sichekelei mtu, mimi huwa sionei mtu kwamba ikiwa chini niangalie yeye. One day nilienda wakati tulikuwa na mkutano fulani mahali. Sijui tulikuwa na Indanuma hapa ama tulikuwa na wapi. Nilienda kuomba mtu microphone. Akaniambia, ndugu yangu, microphone siwezi nikakupea. Heri nikupee kitu kingine lakini mic sikupei. Nikasema thank you brother because unanichochea kununua. Sasa hizi niko na microphone. Lakini ukweli ni kwamba usiogope kufanya mapenzi ya Mungu katika maisha yako. Kuna siku Mungu atakuinua. Kuna Mungu wakati atakukumbuka na afanye kitu kikubwa katika maisha yako. Unapookoka, kuwa na matumaini na kusema ya kwamba sitaogopa. Sitaogopa. Hata wakati watu wanalia wakisema wao ni nini, sitaogopa. Baineni kama kuna watu wanashushanga watu, ni wanadamu marafiki zetu tu ndio huwa wanatushusha, wao wanaongea vibaya. Lakini usiogope. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Kuna siku moja tulikuwa sasa ninalipa school fees mahali. By then Moi Girls, ukienda Moi Girls, wale ambao wanaenda Moi Girls na wanapeleka watoto Moi Girls, na ninataka niwashauri na niwapee habari, usiogope kupeleka, lakini ufaa ujue kwamba mahali pale ukiendanga roho ya uoga inaweza kuingia, because wale unaingia kwa gate hivi wanakuuliza kwanza, mzee, unafanya kazi gani? Umetuletea mtoto ndio, lakini wewe unafanya kazi gani? Sasa hivi nimeingia mtoto msichana, nimempeleka pale, nimeingia. Nimeambia ule jamaa watchman, sikiliza, mlinzi yule, nikamwambia sikiliza, nimeleta mwanafunzi. Swala ya unafanya kazi gani hiyo niachie. Akazidi. Nikachukua simu, nikapigia principal wa Kamusinga Girls. Nikamwambia madam, niko kwa gate, nimesuiliwa na mlinzi. Nikaona simu ya mlinzi inalia. Uri, uri, Motorola.
Nakumbuka hiyo simu yake ilikuwa ni Motorola. Inalia krim krim. Wakamwambia huyo mzazi ambaye umemzuilia kwa geti, muachilie aingie na mwanafunzi. My friend, pesa nilikuwa nimeenda nayo ni Mungu anajua. Because ukiadmit mtoto wanasemanga uende na full school fees. Mimi sikuwa na full, nilikuwa na quarter. Na pale watu wenye wanaingia pale ni male Range Rover, Mercedes, magari nzito nzito. Jamaa, nimekaa pale. Niko na kasimu kangu kale kwa ovyo ovyo tu pia kako pale, nimeshikilia hivi. Wapendwa, siogopi. Nikaenda wakaniitisha kwa ile room ya ku admission, sio room whatever. Nikaanza kuhesabuliwa, hii pesa uko nayo? Nikasema usijali, Mungu ataleta. Hii pesa uko nayo? Najua hii niko nayo. Hii kamaliza, wakaniambia hii maneno itabidi uende kwa principal mumalizane. Sisi hatuna uwezo. Nikaenda kwa principal. Principal akaniambia, ndugu yangu, I know what you are passing through. Tuachie mtoto, wewe tafuta pesa. Ndivyo mtoto wangu alibaki nini Kamusinga. Na akasoma na akamaliza bila kubakisha chochote kwa jina la Bwana. Angekuwa hapa angewaambia. Kitu tu alienda akamesa ni wanasemanga kupoteza kwa kitabu. Hiyo tu ndiyo alibaki nayo. Ama mama anadanganya. Ni kupoteza kitabu alipoteza, sijui aligawa nani na akaenda nayo. Hiyo ndio ilibakia. Lakini school fees nilikuwa nimemalizana nayo. Wapendwa, usiogope. Maana kuna vitu ambayo Mungu atafanya katika maisha yako, na ukiwa unaogopa hautafika mahali unaweza, mahali ambapo ungetakana kufika.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana. Na by then huyo mtoto hakuwa ni mtu wa kwenda Kamusinga High, Kamusinga Girls. Marks yake ilikuwa less kidogo. Na nilipopata principal, because ni mtu ambaye namuelewa, is a member of CHRISCO Church, Kimilili. Nikamwendea nikamwambia, dota yangu amepita marks haya, lakini kwa sababu najua ya kwamba hakuwezekani kwa shule yenu, lakini katika Bwana si inawezekana. Ukiogopa wapendwa, kuna vitu ambayo vitakupita.
Amen. Amen.
Vitu ambayo ungechukua, because the Bible says, let me just read the book of Joshua, Joshua chapter number 1. Nikimalizia tu, I want to close up from there. Joshua chapter number 1 and verse number Joshua, if you are there in Joshua chapter number 1. Yeah. Joshua chapter number 1 verse 3. Are you there? Verse 3. Na kila mahali utakapokanyaga nyayo zako na za miguu ya yenu, nitawapa ninyi. Kama nilivyoambia Musa, any place you will step your feet, there are the place God will command you to possess it in the name of Jesus Christ.
Amen.
Utanyakua hapo, ukikanyaga hapo nasema hapa ni kwangu. Na Mungu atakubali kupatia kibali cha mahali pale. Hata ukifanya biashara, ukifika mahali pale, unakanyaga hapo unasema I possess the place in the name of Jesus. Every money that is rotating here, I possess it in the name of Jesus. Na mambo yanaanza kutendeka. Don't fear. Hata vile watu wamefanya hapo wakaanguka, wewe usiogope. Wewe ukitandika omena yako pale, ambia omena, sikiliza, hapa nimeshaichukua. By then omena huwa anakuangalia. Wewe pia iangalie. Mwambie hata kama unaniangalia utanunuliwa. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Inafika mahali vitu vingine unaenda by force by fire kwa jina la Yesu Kristo. Unaambia kama umekataa, umekubali, nimeshakanyaga hapo.
Lazima utanunuliwa. Ikiwa shamba.
Lazima litatoa mavuno.
Hata kama ukipanda muhogo yako inaenda inafika mahali na kuunya, wewe ambia siku ya leo ninakupanda kwa hii shamba na tabia yako ya kufika mahali fulani unakataa kuenda hapo, ninakukataza. Mimi nakuambia leo utatoa mazao katika jina la Yesu.
Amen.
Inawezekana wapendwa, usiogope.
Amen. Amen.
There is a brother ambaye in Uganda alikuwa anatuambia ushuhuda. Yeye alikuwa a very educated man, very powerful.
Amen.
Alisoma, ako na H, P, P, PhD, ako na degrees na nini, ako na hizo papers. Lakini kila ofisi anaingia anaambiwa, man, no vacancy. Akiingia kila mahali hakuna nafasi. Siku moja akaenda kwa maombi, akasoma haya maandiko, akasema Mungu, mahali popote akanyaga kazi napata.
Amen.
So akaingia kwa ofisi nyingine, special office na pesa ya pesa mzuri. Akaingia akasema God hapa. Akaingia akasema, I know I'll work here, so can you arrange the place? So watu akasema na huyu mtu amechanganyikiwa ama nini? Huyu jamaa amekuja kutafuta kazi, lakini anatuambia ati tutengeneze hapa vizuri. Yaani maana yake is coming to be a boss. So jamaa akapresent the papers. Akapeana makaratasi. The boss aliangalia makaratasi akasema huyu jamaa anastahili kuandikwa hapa kazi immediately, because huyu ni mtu tumetafuta miaka mingi. Na akasema leo siongei na fear, leo naongea na ujasiri. I possess the place in the name of Jesus.
Amen.
Na akawa alipochukuliwa makaratasi akamwambia, now brother, you need to be the boss.
Amen.
Wewe ndio unataka kuwa mkubwa hapa. Sasa hawa wakubwa wenye wamekuwa hapa tunawapiga transfer.
Amen.
Angalia, jamaa mshahara wake wa kwanza alienda akajenga kanisa.
Amen. Amen.
The first mshahara tu wa kwanza alibeba, because ilikuwa mshahara mzuri. Mtu ambaye amesoma vizuri anakuwa na mshahara mzuri. Sasa akapewa mshahara mzuri, alibeba pesa yake yote akaenda akajenga kanisa mahali. Akasema Mungu, hii ni shukrani umenipatia.
Amen.
Bwana asifiwe. Wapendwa, usiogope. Wapendwa, usiogope. Kama kuna kachansi Mungu ana create, usiogope wapendwa. Mungu anatengeneza kila mtu na nafasi yake. Usiogope wapendwa. Kila mtu Mungu anatengeneza nafasi yake. Mungu, usiogope wapendwa. Kuna vitu Mungu anatengeneza kwa ajili yako.
Amen.
Usiogope.
Amen.
Usikae mnyonge mnyonge.
Udhaifu.
Unaenda kwa ofisi unasema tafadhali mniandike kwa kazi. Tafadhali, na kazi ni yako. Eh? Bwana asifiwe. Kuna vitu vingine lazima ukuwe na ile ujasiri. Biblia inasema kwamba ujasiri. Na hiyo ujasiri ndio huwa watu wengi tunanyimwa. Unaenda mahali unadeherera tu. Sijui nitafutwa hapa. I don't think. Yeah, you do the guesswork.
Suni wananifuta.
Ni kama hapa, sikai. Na ufaa ujue ya kwamba wapendwa, kila kitu Mungu amekupatia nafasi na Mungu amekupatia uwezo. Biblia inasema kwamba nimewapa uwezo juu ya nge na nyoka. Anything ambayo utagusa na kwa mikono yako inawezekana ikanyauka. Kuna kitu unaweza zungumza na ikatendeka. You can speak to something na itendeke kwa jina la Yesu. Lakini kwa sababu ya uoga, hata watu wanasuffer na spirit ambayo zinawasumbua because of the spirit of fear. Sometimes you need to cast the demons out. Lakini kwa sababu the spirit of fear iko ndani ya maisha yako, you don't even cast the demons, you just cry.
Amen.
Na itakana unasimama pale unasema, in the name of Jesus, you demons go. Na inatoka. Lakini kwa sababu ya uoga, Pastor, pray for me. Pastor alikataa kuniombea. Na wapendwa, ni kwamba tumepewa mamlaka. Tumepewa mamlaka. Oh, rabashalala.
Mwambie jirani yako tumepewa mamlaka. Sema tu kwa sauti, tumepewa mamlaka. Lakini kwa sababu ya uoga, hiyo ndio imefanya mamlaka yetu haionekani. Gusa jirani yako mwambie mamlaka unaitumia. Unajua shida ni moja, watu hawagusi mwenzake kwa sababu anajua atampiga kofi. Mwambie ndugu yangu, si tuko hapa, mimi sitakuruhusu kupiga kofi. Muulize ndugu, mamlaka unaitumia?
Mamlaka naitumia. Nimepewa.
By then, kama kuna boss, kama kuna mwajiri ambaye ameajiri mtu mahali, kama umeajiri mtu, inua tu mkono. Kama umeajiri mtu, kama umeajiri mtu, umeajiri tu mtu ya boss. Mimi huwa naajiri na naajiri na nakufuta. Kimaliza leo nakufuta kwenda. Maana mama yuko pale huwa anaajiri mtu, hata mimi huwa naajiri mtu. Ukinimalizia ka kitanda kangu nakwambia 500 yako ndio hii, toka hapa. Mimi niuze 2000 ama 3000. Si ndio hiyo? Bwana asifiwe sana. Lakini niko na mamlaka juu yako. Naweza kumaliza ufike mahali nikwambie hii kitanda umeunda ndio, lakini design yenye umeunda sikupenda nayo. Bwana asifiwe.
Amen.
Halo. Na maana Yesu alitupatia hayo mamlaka. Akatuambia any place you step you have the authority to speak na kusema ya kwamba I possess the place.
Amen.
Kwa sababu ulikuwa na mamlaka haya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini ukiogopa kupossess the place, ukiogopa kuspeak a word, nataka nikwambie you will suffer in that land.
Amen. Amen.
Itakusumbua.
Amen.
Watu watakuwa wanakuja tu wanafanikiwa na wewe uko tu pale umetoa tu macho. Na unasema mimi nimejaribu, mimi nimejaribu na sijaona nikifanikiwa, mimi nimejaribu, mimi nimejaribu. Mbona hukuzungumza? Uliogopa kuzungumza, uliogopa kusema, na basi ikawa sasa ile ndio inakuzungumzia. Na ndio maana wapendwa, kama kuna kitu Mungu anataka tusaidiane ni kwamba toa kitu kinaitwa fear katika maisha yako. Utaishi maisha ya victory katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana asifiwe. Ndio maana kila wakati ukiwa na fear hautafika kiwango kenye Mungu anataka ufike. Utaishi maisha ambayo ya uoga na utaishi katika maisha ya kukua mahali pamoja. Utaishi tu hivyo. Na ndio vile wapendwa, tunataka tuishi maisha ambayo Mungu anataka tuishi with victory. La ra ra ba sharaba. Gusa jirani yako mwambie kwamba Mungu anataka kuishi maisha ya ushindi. Lakini toa uoga. Sema toa uoga. Okay,